Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kamati ya Ushauri ya Kitaifa ya Haki na Usawa wa Kiuchumi kwa Wanawake imefanya mazungumzo na Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar kuitambulisha programu mpya ya Jukwaa la Kizazi Chenye Usawa yenye malengo ya kuwasaidia jamii katika masuala mbalimbali ya uwezeshaji na kiuchumi kwa wanawake. Akizungumza katika kikao hicho, mwenyekiti wa Kamati ya Ushauri ya Kitaifa ya Haki na Usawa wa Kiuchumi kwa Wanawake nchini Tanzania katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani, nje kidogo ya mji wa Zanzibar, Angela Kairuki amesema kufuatia mikutano ambayo iliyofanyika nchini Mexico, Beijing na Umoja wa Mataifa ambayo imejadili namna ya kuondoa changamoto katika masuala ya usawa wa kijinsia, uwezeshaji, umiliki, elimu pamoja na uongozi. Programu hiyo imekuja kuhuisha maazimio yote yaliyowekwa ili kuweza kuwasaidia wanawake na vijana katika fursa za kimaendeleo.
Jana ikaonekana kupitia Umoja wa Mataifa waje na kitu kipya sasa, ambao ndio wanaita ni jukwaa la kizazi chenye usawa au Generation Equality Forum, na sisi tunaita almaarufu GEF kwa ufupisho, kupitia tukimaanisha jukwaa hilo la kizazi chenye usawa. Na tofauti ya kizazi hicho chenye usawa ni kivipi? Kwamba isiwe tu ni wanawake tu, isiwe ni wanaume tu, twende chini mpaka hata kwa vijana wetu wasichana na wavulana. Na ndio uniqueness ya program hii, inagusa pia na hata vijana wetu wa kike pamoja na vijana wa kiume. Lakini kubwa yale yaliyoainishwa wakati ule sio kwamba yameachwa, yapo bado azimio lile yaliyojadiliwa, yaliyokubalika yanaishi. Sasa mpango huu mpya au programu hii mpya kupitia jukwaa la kizazi chenye usawa GEF inakuja tu kuharakisha yale yaliyokubalika yaharakishwe kwa spidi kubwa zaidi ili kuweza kuyafikia yale yaliyokuwa yamekubalika kipindi hicho. Kwa mwaka jana kwa kuna mkutano wa Mexico ambao walihost pamoja serikali ya Ufaransa na Mexico, na hatimaye wakahitimisha kuzindua rasmi jukwaa Ufaransa mwezi Juni mwishoni na Julai mwanzoni. Tunashukuru kwamba tulipata uwakilishi kutoka Zanzibar na bara,
Aidha, ameeleza miongoni mwa ahadi 10 ambazo zimewakilishwa kwa Tanzania za kustawisha programu hiyo ni pamoja na uwekezaji wa elimu ya sayansi na teknolojia, maji safi na salama, kuimarisha mitaji ya kina mama na kuondoa mitazamo hasi ya haki za wanawake.
na kupitia jukwaa hilo wa Mheshimiwa Mpango kwa niaba ya taifa letu au nchi yetu au jamhuri yetu aliweza kuwasilisha ahadi 11 au sisi tunaita commitments, ambapo katika ahadi hizo ukiangalia ziliweza kugusa masuala ya kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwekeza zaidi katika program za malezi na makuzi, lakini pia vituo vya kulelea watoto. Ukiangalia kama unataka kweli mwanamke aweze kukwamuka katika uchumi, kwa ikaonekana ni vema sana sisi kama nchi tuje na programs ambazo zitawekeza zaidi katika malezi na makuzi yetu ya watoto, na tumeelezwa kwamba kwa Zanzibar mmefanya vizuri sana katika masuala ya daycare, na hata pia kuna kanuni za usimamizi wa daycare, na kwa kiasi kubwa tuliofanya vikao vyetu vingine tuliweza kujifunza na sisi kujifunza kwa uzoefu, kuona kipi kwa bara hakipo kifanyike, kipi kwa Zanzibar hakipo, na kuweza kujifunza kwa mmoja kutoka kwa mwingine. Kwa lengo ni kuhakikisha katika ngazi ya vijiji, katika ngazi za shehia zetu, katika ngazi za kata, katika sehemu za kazi, lakini vile katika masoko yetu, katika mialo ya uvuvi na sehemu zile za shughuli za kiuchumi ambazo wanafanya watu wengi, basi walau kuona ni namna gani tunahamasisha kuweka. Lakini eneo la pili ni kuona ni namna gani tumeendelea kusambaza maji pande zote mbili za Muungano, lakini bado tunaona kasi sio kubwa ya kivile. Lakini ukiangalia mtu hataki maji mwaka 25, anataka au mwaka 30, anataka maji yatumie sasa. Akiwa na maji masafi na salama ataondokana na maradhi, lakini pia atapunguza muda mrefu anaotumia kwenda kutafuta hayo maji, akajikuta anashindwa kufanya shughuli zingine za kiuchumi, lakini pia za ulezi wa familia ya Afrika Mashariki na bara la Afrika. Lakini la tano ni kuona namna gani tunaongeza uwekezaji zaidi katika program za elimu, na hasa katika elimu ya sayansi, elimu ya teknolojia, elimu ya uhandisi pamoja na hisabati kwa wanafunzi wetu wa kike, lakini vile vile na watoto wa kiume humo ndani nao wananufaika. Tunasema tusimwache mtu hata mmoja nyuma katika gurudumu letu. Na katika eneo hili lengo kubwa ni kuona namna gani tunakuwa na shule za wasichana Katika kila mkoa, na hili liko bara na Zanzibar kote nchi nzima, ili kuhakikisha kwamba wanapatiwa elimu inayohitajika, lakini elimu sahihi, na isiwe tu elimu basi waweze kupatiwa ujuzi sahihi ambao wataweza kuwasaidia na wenyewe kujishughulisha katika shughuli za kisasa za kiuchumi. Eneo la sita ni pamoja na kuimarisha mifuko ya mitaji ya kina mama. Ingine kijamii yapo, lakini unakuta tu mwingine fikra potofu kwamba hichi mwanamke hawezi kufanya, hichi mwanamke hawezi kwenda kuuza sokoni, hichi mwanamke kwa nini? Kwa kubadilisha hiyo mitazamo na fikra kwa kiasi kubwa, ili kuhakikisha kwamba wanawake wetu nao wanaweza kumiliki ardhi. Sheria zimesema, lakini unajikuta sheria kwa upande mmoja ipo, sera kwa upande mmoja ipo, imeeleza kabisa haki za wanawake bayana kama zilivyo kwa wanaume, lakini unajikuta sasa zile mindset katika utekelezaji. Mama tu anaona hata mimi siwezi kumiliki kiwanja, lazima akimiliki baba. Wakati siku hizi katika sheria za ardhi utakuta inaruhusu kumiliki kwa pamoja mwanamke na mwanamume, au wenyewe wakakubaliana pia, labda mwanamke mwanamume atamiliki kwa niaba na mambo kadha kadha, lakini isiwe kwamba kutokana na kwamba mtu tu anaona mimi sistahili. Wakubaliane wenyewe namna gani wanavyoona inafaa.
Kwa upande wake, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid amesema taasisi yake ipo tayari kushirikiana na kamati hiyo ili lengo la kuwainua wanawake kiuchumi na kijamii liweze kufikiwa. Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.